Najua unaelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo siku ya Jumamosi Yanga watakuwa ni wenyeji wakikaribisha Simba Sports. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na dabi hiyo, lakini wengi wanatamani nani atashinda. Wengine wanaamini kwamba Yanga atashinda kutokana na ubora ambao amekuwa nao kwa siku za karibuni, wakati Simba Sports wakisuasua. Mbele yangu niko na mzee wa Jambia Wilson Huruma ambaye anatupa tathmini ya mchezo huo na nadhani nani atashinda katika mchezo huo kati ya Yanga au Simba.
Kwenye dabi fomu ya wakati huo ya timu husika mara nyingine inakuwa high count chochote kuelekea kwenye game. So Young Africans nimependa kwa sababu wamejua hilo vizuri kwamba pamoja na quality yote ambayo wako nayo, lakini kwanza hii ni mechi ya dabi, lakini pili Simba bado wana quality players, ambao kimsingi hawajapishana sana na wachezaji wa Young Africans. Pengine kinachowatofautisha kwa sasa ni mazingira tu, kwamba Young Africa wapo kwenye fomu nzuri na Simba hawapo kwenye fomu nzuri sana kwa sasa hivi, lakini in terms ya quality Simba pia inao players ambao wana quality, inao players ambao wana uzoefu mkubwa. Kama itatokea wakawa motivated na mazingira ya dabi, kwa sababu mechi za dabi mara nyingi huwa tunasema wala makocha huwa hawapati kazi kubwa sana kuwa motivate wachezaji. Mchezaji automatically anakuwa motivated kuwa sehemu ya huo mchezo. So kama wachezaji wa Simba wakiwa motivated kulingana na mazingira ya game, na kwa sababu ni players ambao wana quality, wana experience, so unategemea iwe ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza Young Africans kwa kulijua hilo. Kwa kulijua hilo maana yake wamechukua wanasema necessary precaution kuelekea kwenye mechi yenyewe ya kuhakikisha kwamba wanaenda kucompete ili kile ambacho tunakiona kwao kwa hivi sasa kwa maana form na quality kiweze kuplay kupata.
Inatembea sana. Kwa naamini sasa hivi Yanga sana wenye kuamini. Bado na msimamo huo au umebadilisha?
Of course mwanzoni mwa bingwa kwanza ni Simba, nafasi ya pili Young Africans, na nafasi ya tatu nilikuwa nimetoa kwa Azam, nafasi ya nne nilitoa kwa Singida Big Stars. Na of course nilikuwa na sababu zangu za msingi. Nimeona ule utabiri wangu ukiwa unatembea sana kwenye platform tofauti tofauti, lakini nilikuwa na sababu za msingi as why nimewapa Simba nafasi ya kwanza, nikawapa Young Africans nafasi ya pili. Na Young Africans nimewapa nafasi ya pili kwa sababu moja tu kubwa. Kwa sababu ya Mwalimu Nabi na Mayele kuondoka kwenye season hii ambayo imeanza. So binafsi nilitegemea kwamba pengine wangekuwa na impact kubwa sana kwenye kocha Young Africans, lakini kitu kizuri kwa Yanga ni kwamba wamerespond vizuri kuondoka kwa Mayele na kuondoka kwa Mwalimu Nabi. Ameingia Mwalimu Gamondi, so far amefanya kazi nzuri sana, lakini pengo la Mayele hawajaliziba kwa like for like replacement, lakini wameleta watu ambao wamekuja kuleta magoli kwenye Young Africans, na ni magoli ambayo yanatokea sehemu tofauti tofauti. So wamerespond vizuri, na ndio maana Young Africans unaweza kusema wanaelekea kufanya tofauti na utabiri wangu ambao nimeutoa mwanzoni mwa msimu. So yes, umeniuliza utabiri wangu, ubashiri wangu umebadilika. Yeah, ubashiri wangu umebadilika. Kwa sasa Young Africans wapo kwenye siti ya dereva. Yaani ubingwa kwa sasa ni wa Young Africans wao wenyewe kupoteza. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yanga kwa sasa wanaongoza, wao ndo wanaongoza ligi. Of course mathematically bado Simba ana nafasi, kwa maana ukipiga mahesabu idadi ya mechi na kiasi cha pointi ambacho Simba anapitwa na Young Africans, lakini ili Yanga asiwe bingwa msimu huu, manake ili Simba awe bingwa msimu huu, manake anategemea Young Africans afanye vibaya ndo Simba na yeye mwenyewe afanye vizuri ili aweze kuchukua ubingwa.
So kuchukua ubingwa kwa Simba kunategemea zaidi kile ambacho Young Africans watakifanya. Ndio maana nikasema ubingwa ni kwa ajili ya Young Africans wao wenyewe kuweza kupoteza. So ubashiri umebadilika, ubingwa nimeuweka kwa Young Africans.
Tunaenda kwenye dabi ya Kariakoo, nani unamuona favorite wa kushinda mechi?
Of course najua wachambuzi wengi hili swali wanalikwepa na sometimes wanapenda kubalance, lakini mimi swali hili mara nyingi linapokuja kwangu, majibu yangu yanakuwa ni straight. Mimi sijawahi kuogopa kusema timu mojawapo ni underdog au ni favorite, sio? Kwangu ninavyoona so far, Young Africans ni favorite mkubwa kwenda kushinda huo mchezo na Simba ni underdog. Haya ni maneno tu, na tunapoweka hizi tofauti ya favorite na underdog mara nyingi inakuwa ni kwenye karatasi. Yaani tunachokiona kwenye karatasi kulingana na msimu unavyoendelea, kulingana na fomu za vikosi vyote viwili, ndo tunachagua kwamba huyu ni underdog au huyu ni favorite. Lakini haimaanishi kwamba underdog hawezi kushinda mechi na haimaanishi kwamba favorite hawezi kufungwa mechi. Football, na hii ni kwa sababu football siku zote huwa haichezwi kwenye karatasi. Sawa? Hizo prediction tunazozitoa kabla ya mechi ya favorite na underdog, hizo zinakuwa kwenye karatasi, lakini football haichezwi kwenye karatasi. Baada ya hizo prediction, wanaume 11 dhidi ya 11 wanapaswa kuingia pale kwenye pitch. So pale kwenye pitch itategemea nani amejiandaa zaidi kulikoni mwenzake, physically, technically, psychologically. Sio? Hivyo ndio vinaweza kumpa mtu ushindi siku ya mechi pale pale kiwanjani. Nani atafanya basics za mpira vizuri zaidi kulikoni mwenzake. Ukitoa mbinu na ufundi wa walimu wote wawili ambao ni Benchika, lakini wachezaji wanapaswa kufanya basics za football kwa usahihi kuliko mpinzani. Unapaswa kushinda mpira wa kwanza, unapaswa kushinda mpira wa pili, unapaswa kushinda 50-50. Hivyo ni vitu vyote ambavyo mchezaji anapaswa kuifanya kwa usahihi ili mbinu za mwalimu ziweze kufanya kazi vizuri. So yes, to me Young Africans ni nawapa kuwa ni favorite kuelekea kwenye hiyo mechi.
Kuna kelele nyingi zinaonekana. Dube ni kama anaenda Yanga, lakini Azam ni kama ametaka masharti kwamba Dube kama anaenda Yanga wabadilishane na Mzize na kiasi cha pesa wapewe. Unaona dili likitokea?
Hiyo taarifa nimeiandika, lakini pia nimeona mzee wangu Kazumari amekuja na taarifa akisema kwenye ofa ya Azam hakuna kipengele cha kubadilishana mchezaji, yaani kwamba wamepeleka off pesa peke yake, umeelewa? Lakini of course kwenye ofa ya Azam hakuna kipengele cha kuswap, sawa. Hayo ni maelezo ya baada ya ofa kwamba kuna uwezekano jambo hili likafanyika, kuna uwezekano jambo hili likatokea. Yaani kama isipokuwa kama sio pesa, kuna uwezekano tukabadilishana mchezaji na mchezaji. So ni kitu ambacho kipo, na kwa Young Africans I don't know. Sijajua wao wataichukuliaje, lakini kwa sababu wameanza kuhusishwa na Dube kabla ya Mzize, maana yake ni kwamba mahitaji yao ya kuwepo kuwa na players wote wawili walikuwa nayo. Sasa itabadilika kwa sababu ya hiki ambacho kinazungumzwa kwa upande wa Azam FC, I don't know, lakini nafikiri kwa kadri siku zinavyozidi kusogea tutaona mwendelezo wa sakata yenyewe.
Nani atakuwa kalamba dume kati ya Azam na Yanga ikitokea uhamisho huo ukabadilika, huyo Mzize akaenda Azam, Dube akaenda Yanga?
Unajua signing au usajili siku zote huwa ni kamari, sio? Unaweza ukasema Yanga wamelamba dume kumpata Lese Dube, Alafu Dube akaenda Young Africans akafeli. Sawa, unaweza kusema Azam hajalamba dume kumpata Mzize, alafu Mzize akaenda Azam akashine. So nafikiri confirmation ya nani kalamba dume tutasubiri kila mtu akienda kujiunga na timu yake, kile ambacho atadeliver ndo tunaweza kuconfirm kwamba huyu kalamba dume, huyu kalamba galasa. Lakini as for now hatuwezi tukaconfirm bado kama nani hasa atakuwa amelamba dume au galasa.